Yes, ni Januari ya mwaka 2025, Form 2 National Assessment Results, matokeo ya kidato cha pili ya mwaka wa 2024. Jinsi gani unaweza ukayapata sasa kwenye simu yako ya mkononi? Utaingia kwenye kivinjari cha Chrome ama cha Google Chrome kama unavyokiona kwenye hii video, na ukishabofya hapo, ukishakwisha kubofya hapo, utakuja kuandika hapa kwenye uwanja wa kusearch. Ukishawasha data ya simu yako, utakuja kuandika necta.go.tz. Utaandika tu hivyo kwa herufi ndogo necta.go afu .tz, na ukishafanya hivyo uta search. Usikosee ili kuweza kukurahisishia kupata matokeo hayo moja kwa moja kwa haraka zaidi. Utasearch na moja kwa moja ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA utakuwa unaonekana kama unavyoona kwenye hii video. Ukishafika hapa sasa, utakuja upande wa kushoto, utakutana vimistari vitatu. Upande wa juu kabisa, upande wa kushoto kuna vimistari vitatu, hiyo ni menu, utabofya hapo, na ukishabofya hapo utashuka chini, kuna neno limeandikwa results kama unavyoiona hapa results, utabofya hapo pia, na ukishabofya hapo kwenye hilo neno results utakuja chini, kama ni matokeo ya kidato cha pili ya mwaka wa 2024 utakuja kubofya sehemu imeandikwa FTNA. FTNA ni Form 2 National Assessment Results, utabofya hapo na moja kwa moja ukishabofya hapo kuna miaka tofauti tofauti ya nyuma, lakini utakuja kwenye mwaka wa 2024 na chini yake utakuta wameandika results link 1, maandishi ya kijani utayabonyeza, na moja kwa moja kwa kufanya hivyo utakuwa unafungua shule zote za Tanzania bara. Sasa ili kukurahisishia kuweza kutazama shule yako kwa haraka zaidi, unatakiwa kuja upande wa juu kwenye zile herufi kuanzia A mpaka Z, utakuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaitwaje? Inaanza na herufi gani? Ile herufi ya kwanza kama ni G utabofya G. Na kwa kufanya hivyo basi shule zitakuwa zimebaki chache na itakurahisishia wewe kuweza kuitafuta shule yako na kuipata. Ukishaipata utaibofya, na kwa kufanya hivyo utakuwa umefungua matokeo na utaanza kuangalia matokeo hayo ya kidato cha pili ya mwaka.